Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo bwana uko na mimi ndugu yako bwana Zaid bin Ibrahim, lakini kabla sijaendelea, kwanza hebu pata salamu kutoka kwa ndugu yangu bwana Ustadhi Rajab hapa, msalimie watu wetu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, sasa kama ambavyo umesikia salamu kutoka kwa ndugu yangu bwana Rajab, leo bila shaka katika umma, katika mjitama wetu ambao tuko nao, yako mengi sana. Watu leo tunashuhudia akija mtu anazungumzia masuala ya uchawi au mtu kulogwa au maradhi fulani ya kishetani, watu ni wengi sana naona wanapenda kujua, wanapenda kutaka kujifunza vile vitu, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho leo tutakwenda kujikijua hapa nje ya kile ambacho mmezoea kila siku mnachokuwa mnaambiwa. Leo nataka kuzungumza namna gani Ibilisi anaweza kufanya kazi. Allah tabaraka wa taala ametueleza kwenye Qur'an ya kuwa shetani ni adui yenu aliye dhahiri. Hasa namna gani tunaweza kumuona shetani, namna gani tunaweza kumsikia shetani, na namna gani tunaweza kumwepuka shetani, na namna gani tutashika njia iliyonyooka ili tuweze kuweza kuwa wenye minal mufaizin, wenye tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kufuzu ama wenye kufanikiwa. Sasa leo nipo na ndugu yangu bwana Ustadh Rajab hapa, ambaye yeye kwenye upande huu kidogo ameandaa mpaka kitabu kizima ambacho kinazungumzia masuala haya ya namna Ibilisi anavyoweza kufanya kazi na mengineo mengi ya kiimani. Sasa tukisema tukizungumza kile kitabu chote hapa itachukua masaa sasa. Lakini tunachokifanya hapa ni nini? Tunachukua tu baadhi ya mambo muhimu tuweze kuzungumza au tuweze kuwafikishieni nyinyi. Kile kitabu kitakapotoka pia tutawaleteeni na kitakuwa ni bure kabisa bila gharama ya aina yoyote ile. Sasa ndugu yangu Bwana Rajab, kwanza kabisa hapa tungependa kujua kitu kimoja. Sisi wanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam alituweka katika bustani, na baada ya hapo palitokea tukio pale, tukapata laana ya Mwenyezi Mungu, tukastahiki ghadhabu za Allah na akatutupa katika ulimwengu. Hapa duniani sisi adui yetu wa namba moja, sisi adui yetu sisi ni nani hapa duniani? Huyo adui yetu sisi, adui ambaye tunapaswa kuwa naye macho muda wote ni nani huyo? Inshallah karibu tuweze kutupa faida katika hili inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Namshukuru Allah tabaraka wa taala, mfalme wa mbingu na ardhi, muweza wa kila kitu. Sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yangu Sheikh Zaidi, umechagua mada ambayo ni muhimu sana katika umma na dunia tu ambayo tunaoishi, kwa sababu watu wengi katika maisha tunaoishi wameshindwa kujua lengo la maisha tuliyokuwa nayo katika hii dunia, lengo la sisi kuumbwa. Umemzungumzia kiumbe sheitani katika hii dunia, namna ya uadui wake. Ndipo Allah tabaraka wa taala ndipo aliposema katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasuli an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
Bismillah.
Allah tabaraka wa taala anasema kila umma aliujalia kuupelekea mjumbe, mtume. Lengo la kuupelekea huyo mtume ilikuwa ni kuwafundisha watu kumwabudu Allah tabaraka wa taala na watu kujiepusha na kumwabudu sheitani. Hilo ndio lengo la kuletwa manabii. Kwa hiyo sisi tunapoishi katika hii dunia lazima tukae tukitambua maisha tunayoishi katika hii dunia. Allah ametuleta hapa kwa lengo la kumwabudu yeye tu. Lakini kama tutakosea tutakuja kumwabudu sheitani.
Naam.
Sasa sheitani ni nani? Sheitani ni sifa ya viumbe viwili ambayo ni wanadamu pamoja na majini. Lakini sheitani namba moja kabisa alikuwa ni kiumbe jini ambaye ndio Ibilisi laanatullahi alayhi.
Laanatullahi alayhi.
Kwa sababu sifa ya ushetani ni lile swala la kumuasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Ibilisi jini ndio alikopo shetani namba moja, kwa sababu yeye ndio kiumbe wa kwanza kumuasi Allah tabaraka wa taala.
Mwasi Allah tabaraka wa taala. Naam.
Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuwa shetani akishirikiana na jini, lakini jini anaweza kuwa shetani bila kushirikiana na mwanadamu.
Kwa hiyo mwanadamu ushetani anakuja kuupata pale ambapo yeye atakapomfanya kuwa jini kuwa ni rafiki.
Anashirikiana na jini kuwa msaidizi.
Sasa shetani ni nani? Shetani ni sifa ya viumbe wawili ambapo ni mwanadamu pamoja na kiumbe anaitwa jini.
Naam.
Lakini mwanadamu ili aweze kuwa shetani lazima ashirikiane na jini, lakini jini anaweza kuwa shetani bila kushirikiana na mwanadamu. Kwa sababu gani? Mwanadamu atakapokuwa anamuasi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, shetani ndio muingia wa kijini na kuweza kumshawishi yeye kufanya maovu, lakini yeye mwanadamu hana uwezo wa kuingia kwa jini akamshawishi uovu huyu kiumbe jini.
Tabaraka taala.
Kwa hiyo kiumbe wa kwanza ambaye ni shetani ni jini, ambaye huyu jini katika historia ya Qur'ani ni Ibilisi. Sasa huu shetani ulitokeana kutokana na swala gani? Allah Tabaraka wa Taala kuna siku moja aliwaita malaika na kuwaeleza kwamba mimi nataka kumuumba mwanadamu katika ardhi awe mtawala.
Mfatwizi, khalifa.
Ya malaika wakatoa uzuru wao mwingi, wakasema kwamba usiumbe mwanadamu ambaye huyo mwanadamu atakuja kufanya ufisadi katika ardhi, atakuja kumwaga damu. Lakini Allah Tabaraka wa Taala, malaika wakati wanamwambia kwamba Allah Tabaraka wa Taala mwanadamu atakuja kumwaga damu katika ardhi, atakuja kufanya ufisadi, sisi tupo tunakusabi, tunakutakasa jina lako, kuna haja gani? Allah Tabaraka wa Taala akamwambia, nyinyi, mimi najua yale ambayo nyinyi msio yajua.
Nyinyi hamjui.
Kwa Allah Tabaraka wa Taala akamuumba baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam. Alipokamilisha kumuumba baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam, akawaita malaika mbele yake. Alipowaita malaika mbele yake akawaambia amri ya kumsujudia, na sijida iliyotokeana hapa sio sijida ya kuabudu, ni sijida ya utii, kwamba huyu atakuwa mtawala katika ardhi, nimemteua kuwa mtawala katika ardhi, kiongozi wenu.
Kiongozi wenu
Kwa hiyo nyinyi mtakuwa watumishi, mtakuwa mnamtumikia huyu,
ndio kama mnamtumikia huyu mnayemsujudia hapa, manake ndio mnasujudu kwa ajili ya mnatii kile ambacho
ya mnatii. Kwa hiyo amri kwamba huyu atakuwa kiongozi wenu.
kiongozi wenu kwenye ardhi.
Kwa hiyo malaika wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi. Allah Tabaraka wa Taala anasema kana minal jini, huyo Ibilisi alikuwa ni jini. Kwa hiyo katika lile kundi la malaika waliopewa amri ya kumsujudia Adam, ile sijda ya utii kama mtawala katika ardhi, alikuwepo na kiumbe ambaye anaitwa Ibilisi laanatullahi alayhi, ambao huyo Ibilisi yeye alikataa kumsujudia Adam, na lengo la kukataa kwake aliulizwa na Allah Tabaraka wa Taala, kwa nini wewe Ibilisi unakataa amri yangu?
Laanatullahi alayhi, ambaye alikataa sababu
Akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Khalaktani min nari wa khalaktahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na wewe umemuumba kwa udongo. Kwa maana gani? Ukivuta tafakari ya kuweza kufikiria kwa kina, ambapo kisa hichi unakuja kugundua kwamba Ibilisi alikuwa anagoma kwa sababu ya kutaka utawala.
Kwamba wanaona majini walikuwa hawajaridhika kwamba bado sisi hatuwezi kunyang'anywa sisi nafasi yetu ya kutawala katika ardhi, kwa yaani bado hawakuridhika na ule utaratibu au fikra mpya ya Allah ya kutaka kuleta kiumbe mwingine aje kwa watawala.
Ehe, ya sahihi ya Allah, sahihi kabisa, sahihi.
Kwa hiyo ikawa ni
Kwa hiyo yeye akagoma kwa sababu yeye ya kuhitaji ule utawala. Kwa hiyo alipoulizwa sababu ya kugoma akasema yeye ni bora kuliko mwanadamu kwa sababu yeye kaumbwa kwa moto, mwanadamu kaumbwa kwa udongo.
anataka utawala mwanadamu kwa udongo.
Kwa hiyo akaleta dharau ya kimaumbile. Kwa hiyo hapo ndipo Allah Tabaraka wa Taala Ibilisi akamlaani, na ndipo hapo Allah Tabaraka wa Taala Ibilisi akafanywa kuwa yeye ndio shetani, kiumbe wa kwanza kumuasi Allah Tabaraka wa Taala.
Wa Ibilisi alifanya kitu ambacho ni ujinga sana. Sababu gani? Pale alikuwa na nafasi ya kuomba maghfira kwa Allah, kuomba msamaha.
Ndio,
Lakini sasa muona ubaya wa laana ya Allah unavyokuwa.
ndio,
Yaani baada ya kuomba msamaha, yeye akaomba, kuna dua aliomba pale Allah ampe nini? Ampe umri mpaka siku atakayofufuliwa. Yaani alipewa chance ya kuomba kitu, baada ya kuomba msamaha ili asamehewe, yeye akaomba naomba unipe muda tu niishi.
Ya sahihi, ndio, sahihi,
Dunia, yani dunia ilivyokuwa haina thamani sasa Allah akampa wewe kaa tu. Ndio kuona kama dunia yani ni sehemu ambayo yani haina maana, yani haina thamani. Ndio maana Allah akamwambia wewe utaishi miaka hata 10,000.
ya sahihi.
Wewe utaishi mpaka atakapofufua.
Ni kweli. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala wakati alipomlaani Ibilisi pale, Ibilisi hakuomba msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala kama maelezo yako wanaposema, ambapo yeye Ibilisi akasema, ya Rabbi, hebu mimi nijalie umri toka hawa wanaumbwa mpaka siku ya kufufuliwa. Allah akaambia, huo umri sisi tumekupa. Alipopewa hii kauli, yeye Ibilisi akatamba mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hawa wanadamu mimi nitawapoteza wote isipokuwa waja wako wachache wenye ikhlas.
Waliokuwa katika njia yako
Ya. Ndipo Allah tabaraka wa taala sasa akamwambia Ibilisi, haza siratum alaiha mustaqim, hii ndio njia ya kujia kwangu iliyonyooka. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja wa kwangu mimi wewe hutokuwa na mamlaka nayo. Kwa hiyo hapa sasa tunapata picha kwamba wakati Ibilisi anatamba mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba wanadamu wote mimi nitawapoteza kwa sababu wewe Allah umenihukumia mimi makosa kutokana na hawa, mimi wanadamu wote hawa nitawapoteza.
nitapoteza.
Allah tabaraka wa taala anamueleza Ibilisi kwamba mimi ninayo njia iliyonyooka ambayo hiyo njia waja wangu watapopita wewe hutokuwa na mamlaka nao. Hapo ndipo swali ambapo mimi nilikuwa najiuliza sana kuhusu hii njia iliyonyooka. Kwa maana gani? Kama usipopita hii njia iliyonyooka, kwa maana wewe
Hapa kidogo kuna nani kwa fupi, yani Allah Ibilisi katoa ahadi ya kwamba atawapoteza wanadamu kwa jumla, kwamba hao wanadamu ambao wamepelekea yeye akapata laana hii, yeye baada ya kuambiwa utapewa muda wa kukaa mpaka atakapofufuliwa, tunaona hapa alitoa ahadi atawapoteza wote, lakini Allah akamwambia kumpa ahadi, wewe utawapoteza, lakini sio waja wangu ambao wamekubali kupita njia iliyonyooka.
ndio.
Sasa hii njia iliyonyooka hii ni njia gani, ili tuweze kujua, yani hata anayeangalia hapa leo aweze kujua hii njia ni njia ipi, ili aweze kupita, ili na mimi pia nipite, tusiwe kama miongoni mwa waja ambao tukaja kupotea, kukongoloka, tukaingia kwenye mtego wa Ibilisi, tukawa tuko naye tukamfanya kuwa rafiki yetu, kitu ambacho ni kibaya, kitu ambacho ni cha hasara.
Yeah.
Inshallah, njia ambayo imenyooka ni njia gani, shehe wangu?
Sahihi. Umeuliza swali lililokuwa zuri sana kulingana na mada ambayo sisi tunaizungumzia. Allah tabaraka wa taala alipomwambia Ibilisi kwamba mimi ninayo njia iliyonyooka ambayo waja wangu wakipita hiyo hutokuwa na mamlaka nao, kwa maana Allah anatuhakikishia hiyo njia iliyonyooka kupitia maelekezo ya kitabu chake cha Allah pamoja na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qur'an ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ipo njia ambayo iliyokuwa imenyooka, na ndio maana sisi kama Waislamu tunaposwali swala tano huwa tuna sura ambayo inaitwa Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kuna aya ambayo tunasema ihdina sirata mustaqima, ya Allah tuongoze katika njia iliyokuwa imenyooka.
Ihdina siratal mustaqim, atuongoze katika njia iliyonyooka.
Kwa hiyo
Siratal ladhina an'amta alaihim, njia walioneemeshwa
ukiitizama hii aya unakuja kugundua kwamba Allah tabaraka wa taala amekusudia kitu kilichokuwa cha umuhimu sana, ambacho hicho kitu amekiweka katika ibada ya swala kwamba sisi tumuombe yeye hiyo njia iliyokuwa imenyooka. Kwa maana hiyo njia iliyonyooka kama hatutopita, basi sisi tutakuwa ni wenye kumwabudu Ibilisi.
shaitani
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, sifa ya Qur'ani huwa inajijibu yenyewe kwa yenyewe kwa kujifasiri au inafasiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Shura, nadhani katika aya ya kama ya pili ya mwisho hivi, Allah tabaraka wa taala anasema wakadhalika auhaina ilaika ruha min amrina, vivyo hivyo wewe Nabii Muhammad tumekufunulia roho inayotokana na amri yetu. Ma kunta tadil ma alkitabu wala aliman, kabla ya kufunuliwa hii roho wewe hukujua kitabu ni nini na wala hukujua imani ni nini. Walakin ja'alnahu nura, kupitia hiyo roho tukakujalia wewe nuru. Nahdi bihi man yashau min ibadina, hiyo nuru ndio tunawaongozea miongoni mwa waja wetu. Wa innaka, na wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tahdi ila siratin mustaqim, unawaongoza watu katika njia iliyokuwa imenyooka.
Sallallahu alaihi wasallam. Hakika wewe unaongoza katika njia iliyo sahihi iliyonyooka.
Kwa hiyo pale Allah tabaraka wa taala anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika auhaina ilaika ruha, vivyo hivyo tumekufunulia wewe Nabii Muhammad roho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na wanachuoni wote wanakubaliana hapa roho iliyozungumziwa hapa ni Qur'an. Ma kunta tadil ma alkitabu wala imani, kabla ya kufunuliwa hii roho Qur'ani, hukujua kitabu ni nini na wala hukujua imani ni nini. Walakin ja'alnahu nura, kupitia hiyo Qur'ani tukajalia ndani yake nuru. Nahdi bihi man yashau min ibadina, hiyo nuru ndio tunawaongozea miongoni mwa waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unawaongoza watu katika njia iliyokuwa imenyooka.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kwa hapa, kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, kwa mujibu wa hii aya inayopatikana katika surati Shura, katika swala zima la njia iliyonyooka tumepata vitu viwili. Kitu cha kwanza tumepata kitabu cha Allah tabaraka wa taala ambacho ni Qur'ani aliyofunuliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ndani ya hiyo Qur'ani kuna nuru.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hiyo nuru ndio mtume aliongozwa nayo, kwa sababu yeye tayari mtume amejaliwa kuwa nuru. Allah ndio akamwambia wa innaka, na wewe Nabii Muhammad, la tahdi ila siratin mustaqim, unawaongoza watu katika njia iliyokuwa imenyooka.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa maana kwamba Qur'ani pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam wanafungamana katika ile njia iliyokuwa imenyooka.
Sallallahu alayhi wasallam. Imenyoka.
Ndipo mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi ninapoondoka katika hii dunia nimekuacheni vitu viwili vyenye nguvu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea: kitabu cha Allah tabaraka wa taala Qur'ani, na suna zangu mimi hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sadakta. Sallallahu alayhi wasallam.
Hapo tumepata vitu viwili ambavyo vipo katika njia iliyokuwa imenyooka na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Imenyoka Qur'ani na kitabu cha Sunna, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mwanadamu wote atakayekuwa anaishi nje ya mwongozo wa Qur'ani, atakayekuwa anaishi nje ya mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayupo katika njia iliyokuwa imenyooka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sadakta.
Kwa maana kama hayupo katika njia iliyokuwa imenyooka, atakuwa yuko katika njia ya upotovu. Na kama yupo katika njia ya upotovu, huyu mwanadamu atakuwa anamwabudu Ibilisi
Sheitani kwamba kakubali kuwa upande wa sheitani.
wa shetani.
Naam.
Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Zukhruf aya ya 36, anasema wa man yaishu an dhikri rrahmani nuqayyizu lahu shaitan fahuwa lahu karim, atakayeishi maisha katika hii dunia akajiepusha na mwongozo wa Arrahmani mwingi wa rehma, tutamfanya kuwa shetani ndio rafiki yake.
Sadakta. Sadakta. Na kwa hili tumefahamu namna gani njia iliyonyooka ni ipi. Tumepata picha kwamba ni kushikamana na kitabu cha Allah na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu cha Allah wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kijambo la tatu ambalo linafungamana katika njia iliyokuwa imenyooka.
Na naam,
Jambo la tatu hili tunalipata katika Suratul An'am. Allah tabaraka wa taala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, sema, innani hadani rabbi, mimi ameniongoza Mwenyezi Mungu ala sirati mustaqim, katika njia iliyokuwa imenyooka, dinan qayyima, dini iliyokuwa imenyooka sawa sawa, milata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin, mila ya Ibrahimu mwongofu na yeye hakuwa miongoni mwa washirikina.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo jambo la tatu tunakutana na kitu kinachoitwa mila. Watu wengi hapa ndipo kuna mtihani ambapo wanadamu wengi, mtu akiwa kuna mila nyingi katika hii dunia tunaoishi. Kuna mila za kikabila kama Kisambaa, kuna mila za Kizaramo, kuna mila za Kidigo, mpaka imefikia hatua mtu anasema dini haiwezi kukataza mila.
Wakibena dini haiwezi
Lakini tukae tukijua mila ni utaratibu wa maisha, ambapo ule utaratibu wa maisha mzima full ndio unaitwa mila, kwamba huyo mwanadamu anatakiwa aishi vipi,
Yes. Apate ayanyoke vipi?
anyooke vipi. Kwa hiyo ikiwa kuna mila ya Kisambaa, ambayo mila ya Kisambaa kuna maelekezo yake, watoto wanalelewa vipi, mabinti wakitaka kuolewa wanaolewa vipi, watu wakifa wanatakiwa wazikwe vipi, watu wakitaka kufanya biashara wanatakiwa wafanye vipi, burudani wafanye vipi.
Naam, naam. Naam.
Hii ni mila katika mila za makabila. Lakini mila ya baba yetu Ibrahimu ndio hii mila inaitwa mila ya Uislamu, ambayo hii ya
Ambayo ni kumwamini Allah na kutekeleza ambayo yeye anayataka na kutenda mema.
sahihi ya. Kwa hiyo tunapozungumza mila ya Ibrahimu tunamaanisha nini? Kwamba sisi katika mila ya Ibrahimu tuna mwongozo kutoka kwa Muumba ambao ni kitabu. Kama ni zama zetu za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna Qur'ani, kama zama za Nabii Isa wana Injili, kama zama za Nabii Musa walikuwa wana Taurati.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa Taurati
Umeona? Kwa hiyo wote hiyo ndio inafungamana katika hiyo mila ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam.
alayhi salam.
Kwa hiyo kama tutakuwa tumefungamana na mila ya Ibrahimu, tukashikamana na kitabu cha Qur'an, tukashikamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ndio tupo katika njia iliyokuwa imenyooka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mila zingine zote ambazo hazina mwongozo, ziwe mila za Kisambaa, ziwe mila za Kimatumbi, ziwe mila za Kingindo ambazo hazina mwongozo wa Allah tabaraka wa taala kupitia kitabu, hizo zimetiwa mkono na nani? Na Ibilisi.
Ibilisi, mashaallah.
Kwa hiyo mwenye kushikamana nazo hizo mila akaacha mila ya Uislamu au akazichanganya kwa pamoja, huyo ndo anaitwa mshirikina.
Allah. Wallahi bwana, faida ni kubwa sana na tunashukuru kwa kufafanua hili jambo vizuri kama hiyo ambayo umezungumza kwamba mwongozo ni upi. Tumepata kuona kwamba mwongozo ni kushikamana na kitabu cha Allah, mwenendo wa Mtume, lakini pia kushikamana na mila ya baba yetu wa imani, baba yetu Ibrahim alayhi salam.
Naam.
Mashaallah. Nafikiri ule mzozo ule kati ya Ibilisi wakati ambao baba yetu Adamu alayhi salam kasimamishwa mbele yake, Ibilisi alipokataa kusujudu ni kama vile ni ishara kwamba alikataa kuwa chini ya mwanadamu, aligoma kuwa chini ya kutawaliwa na mwanadamu, ni kama alikuwa anadai utawala. Sasa swali langu ni kwamba je, Ibilisi kwenye hii dhana yake ya kutaka kudai utawala amefanikiwa au vipi? Inshallah, karibu tufahamishe hili kwa japo kwa ufupi inshallah.
Ndugu yangu Sheikh Zedi, umeuliza swala moja muhimu sana, muhimu sana katika hii dunia. Kwa sababu gani? Hapa ndipo tunapokuja kupata picha katika hii dunia kwamba kuna kipindi Ibilisi anatawala katika hii dunia na kuna kipindi waumini wanatawala katika hii dunia. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu Ibilisi anafanikiwa na kuna baadhi ya sehemu Ibilisi amefeli.
Amefeli.
Kwa hiyo tukitizama historia nzima ya Ibilisi kugoma kumsujudia Adamu, kwa maana kabisa kwamba yeye alikuwa anahitaji utawala na kuweza kumwambia Allah tabaraka wa taala kwamba mimi siwezi kumsujudia yule aliyeumbwa kwa udongo, kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye, kwamba mimi ndio ninastahiki zaidi kuwa khalifa katika ardhi kuliko huyu mwanadamu. Ndipo Allah tabaraka wa taala akamtambulisha Adam kwamba huyu ni adui yako. Wakati Adam anapelekwa katika pepo na mama yetu Bibi Hawa, Ibilisi akaanza kazi yake ya kuweza kumshawishi mwanadamu kumwasi Allah tabaraka wa taala. Alipofanikiwa kuwashawishi baba yetu Adam pamoja na mama yetu Hawa, ndio ikawa sababu ya wao kuteremshwa katika hii ardhi, kwa maana tupo hapa duniani. Alipofikishwa hapa duniani, Allah wakati anawashusha aliwaambia, ihbitu minha jamia, shukeni hii nyote, hakika nitakuleteeni kutoka kwangu mimi muongozo. Atakayefuata huo muongozo hatokuwa na hofu na wala hatokuwa na huzuni. Na huo muongozo ndio ile Allah aliyomwambia Ibilisi, hadha siratu alaiha mustaqim, hii ndio njia ya kujia kwangu iliyonyooka. Kwa maana kwamba hapa katika hii dunia muongozo wa Allah tabaraka wa taala kupitia hivyo vitabu vyake, kupitia manabii, ndio njia ambayo iliyokuwa imenyooka, ili sisi tuweze kuweza kuwa makhalifa kweli, tuweze kuwa watawala.
Naam.
Sasa tunaangalia pointi ya msingi ya swali lako uliyokuja kuuliza, je, Ibilisi amefanikiwa kutawala?
Amefanikiwa au bado au vipi wewe?
Allah tabaraka wa taala anatupa jibu katika surati Saba aya 20. Allah tabaraka wa taala anasema, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walaqad sadaqa alayhim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan minal mu'minin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ibilisi alihakikisha zana yake juu ya watu na amefanikiwa, watu wengi wamefanikiwa kumfuata, kwa maana watu wengi wamefanikiwa kumtii, watu wengi wamefanikiwa kutawaliwa naye, illa fariqan minal mu'minin, isipokuwa kundi la waumini limegoma kumfuata.
Imegoma kumfuata.
Kwa kuna baadhi ya watu wamemfuata Ibilisi, ina maana Ibilisi kawatawala.
Tawala.
Kawatawala. Na kuna baadhi ya watu ambao wanaitwa waumini, wao wamekataa kwa mujibu wa Allah anavyotuelekeza katika hii aya.
Na ndio maana tukiangalia wakati wa Ramadhani kuna misikiti inajaa sana, lakini baada ya hapo misikiti inarejea kwenye hali yake ya ukame, kuwepo kwa watu.
Maana yeah. Yeah.
Yaani napata picha gani? Kundi la waumini ambao wanakuja kipindi cha Ramadhani, wale waumini namna ambavyo wanaijaza, wanavyojaa misikitini wakati wa funga ya Ramadhani, yaani inatoa taswira namna gani Ibilisi ana wafuasi wengi sana.
Ndio.
Maana baada ya Ramadhani wale watu hupotea, lakini Ramadhani ikifika utakuta wanajaa msikitini.
Ndio. Sahihi.
Yaani wingi wa watu wale ambao wanaongezeka, ukitathmini ndio wingi ambao Ibilisi yuko nao.
Ndio. Ndio.
Kweli Ibilisi dhana yake hii ikafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa. Basi tukiendelea na hicho kipengele, ambapo ndipo Allah tabaraka wa taala alipotuelekeza, na maana kuna baadhi ya kundi la watu limemfuata Ibilisi, limemtumikia, na kuna kundi la waumini limegoma kumtumikia. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kujua hawa waliomtumikia Ibilisi katika wanadamu ni wanadamu wa aina gani, na hawa waumini ni waumini wa aina gani.
Naam.
Kwa Allah tabaraka wa taala aliposema walakad sadaka alayhim ibilisu zannahu fattabauhu illa fariqan minal mu'minin, Allah alikuwa anakusudia kwamba Ibilisi alihakikisha ile zana yake. Zana yake ilikuwa ni ipi? Ile aliyosema mbele ya Allah tabaraka wa taala ya kuwa yeye ni bora kuliko mwanadamu, kwamba yeye ndiye anapasa kuwa mtawala, sio mwanadamu amtawale yeye.
Wanadamu
Hilo Ibilisi alikuwepo na msimamo nalo, na watu wengi walimfuata, kwa maana watu wengi walimtumikia. Kwa hiyo watu wengi aliwatawala isipokuwa kikundi cha waumini. Sasa huyu muumini ambaye aliyegoma kutawaliwa na Ibilisi ni kiumbe wa aina gani? Hapo sasa tukae katika msingi kabisa. Ibilisi, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alitamba mbele ya Mwenyezi Mungu na kusema kwamba yeye ni bora kuliko sisi, kwa sababu yeye ameumbwa kwa moto, sisi tumeumbwa kwa udongo. Kwa maana ametutizama katika umbile letu la udongo na kutudharau. Kweli kwa muonekano ni kweli ni moto ni bora kuliko udongo
udongo, basi iwe ndani ya udongo ule Allah ameweka roho mle,
ya. Lakini kumbe sifa ya kiumbe ambaye ni mwanadamu ni kiumbe ambaye ameunganika na vitu viwili, ameumbwa kwa maumbile mawili, na hayo maumbile mawili ni pale Allah tabaraka wa taala anasema faiza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi, pindi Adamu alipokamilika katika umbile la udongo tukulimpulizia roho yetu.
ana roho
Unaelewa kitu? Kwa hiyo kwamba Ibilisi yeye alituona sisi katika umbile la udongo na akatudharau, lakini sisi si udongo kama yeye ambavyo alivyofikiria.
la udongo akatudharau.
Kwa hiyo Allah ndo anasema kabisa Ibilisi amehakikisha ile zana yake. Kwa hiyo alizani kweli kwamba mwanadamu sio bora. Je, tujiulize swali la msingi. Allah aliyemuumba mwanadamu anatambua kweli mwanadamu sio kiumbe bora? Ili jibu tunalipata katika Qur'ani, katika sura Titini.
Hapo swali la msingi.
Sura Titini Allah tabaraka wa taala ameapia vitu vinne. Anasema watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin. Allah tabaraka wa taala anasema hivi, anaapa kwa mti tini na akaapa kwa mti wa zaituni na akaapa kwa mlima Sinai ambapo ulipoteremka Taurati. Unaelewa? Lakini vile vile akaapa kwa mji mtakatifu wa Maka. Hakika anasema wala kad khalaqna al-insana fi ahsan takwim, hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala mwenyewe anasema kwamba mwanadamu ameumbwa katika umbile lililokuwa bora, lakini Ibilisi kule alisema kwamba mwanadamu sio bora kwa sababu yeye Ibilisi ameumbwa kwa moto na mwanadamu ameumbwa kwa udongo.
Udongo
Kwa hiyo Allah mwenyewe anatuthibitishia, anatutakasa sisi kwamba mwanadamu ni kiumbe bora.
bora kuliko Ibilisi.
Lakini Allah tabaraka wa taala anaendelea katika hiyo sura Titini, anasema thumma radadnahu asfala safilin, kisha huyo mwanadamu aliyokuwa bora tukamfanya kuwa chini kuliko waliokuwa chini, illa allazina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri.
Sawa,
Kwa hiyo mwanadamu anapomwamini Allah tabaraka wa taala ndio anakuja kusimama katika ubora. Kwa maana gani? Lile umbile lake la ndani la kiroho ndio linachanganyika na mwili wake. Huyu mwanadamu ndio anajaliwa kuwa na nuru. Kwa hiyo huyu mwanadamu atakapojaliwa kuwa na nuru, ndipo huyu mwanadamu anahesabiwa kuwa ni kiumbe bora.
bora
Lakini huyu mwanadamu ikiwa yeye ni mwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala na kufanya matendo yaliyokuwa maovu na akaikosa ile nuru ya Allah tabaraka wa taala, anakuwa chini kuliko waliokuwa chini, kwa maana anatumia umbile la aina moja.
kaikosa nuru anakuwa chini ya Mungu,
Akitumia umbile la aina moja, ndio lile umbile ambalo aliliona Ibilisi kwamba yeye Ibilisi ni bora kwa sababu sisi tumeumbwa kwa udongo, yeye ameumbwa kwa moto.
kadharau kwake sasa
Kwa maana wanadamu wanaotawaliwa na Ibilisi ni wale wanaotumika katika umbile moja la udongo ambayo Ibilisi aliona. Kwa sifa ya uovu ya mwanadamu humpelekea kuto kushuka thamani na kuwa chini, ambapo akishuka thamani anabakia katika zile level za udongo, akibakia katika zile level za udongo ndipo Ibilisi anamtawala.
anamtawala, anakuwa rahisi.
Kwa Allah tabaraka wa taala aliposema Walakad sadaka alaihim ibilisi zannahu fattabauhu illa fariqan minal mu'minin. Ibilisi alihakikisha ile zana yake juu ya watu, na watu wengi walimfuata, watu wengi walimtumikia, isipokuwa kundi la waumini. Kwa maana gani? Wale waumini ambapo Allah tabaraka wa taala aliwaumbia katika hayo maumbile mawili, hawezi kumsujudia Ibilisi.
Mashaallah.
Lakini wale waliobakia katika umbile lao moja, hawa wanabaki kuwa udongo. Kwa hiyo Ibilisi anawatawala viumbe wenye sifa ya umbile moja la udongo, ambao sifa lile sio bora kwa Ibilisi na wala Ibilisi hawezi kushindwa.